Hizi picha za Marioo pamoja na Jay Melody bana zimewaibua mashabiki wa mziki wa Bongo Flava. Ni picha fulani hivi zinaonyesha Marioo pamoja na Jay Melody wakiwa kwenye mazingira fulani hivi ya studio, sio studio, location sio location, lakini ni picha ambazo Marioo alikuwa amezishare kupitia Instagram ya kwake na hakusindikiza na caption yoyote ile. Zaidi zaidi tu alikuwa ameshare na nyimbo ya Jay Melody ambayo inajulikana kama Tilalila ambayo alikuwa ameshirikiana na Mwana FA. Sasa mashabiki wakadata pale chini bana kwenye comment section. Hii ikawa ni ishara kubwa kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakifanya ama wanakiandaa wao wawili. Bana, mara ya mwisho tunakutana na kazi ya Jay Melody, of course ilikuwa ni hii album ya kwake ambayo inajulikana kama Addiction ambayo inafanya vizuri sana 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 sana, na ni album ambayo ina mawe ya kutosha. Haina collabo nyingi, lakini ngoma nyingi ambazo amezifanya mwenyewe bana ni ngoma fulani hivi za kwenda, na ni album ambayo imedominate sana kwenye mitandao ya uuzaji muziki platform ama digital platform kama vile Spotify na Boomplay na Audiomack pia. Lakini kwa upande wa pili pia bana, Godson ya Marioo pia ni album ambayo ilipokelewa fresh na ina makolabo mazuri sana ambayo inafanya vizuri pia uraiani. Lakini sasa ikizingatia kwamba wote ni wasanii wa new school ambao wanafanya muziki ambao umetokea kupendwa sana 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 na kizazi cha kipindi hiki, wengi wanatarajia kwamba combination ya Jay Melody pamoja na Marioo huenda ikawa ni moja kati ya bonge moja la ngoma. Sasa mashabiki wengi wakawa wanahisi kabisa kwamba hii haiwezi kuwa ni picha tu bila sababu, sababu picha sio moja, ameshare picha takriban nne ama tano kama sijakosea, picha zote ambazo nimekuwekea hapa ambazo naziona bila caption yote na bila kusema chochote. Lakini kwa mashabiki na kwa wadau wa industry wanajua kabisa kwamba huwa itokei tu kikawaida kawaida eti msanii anakutana na msanii mwenzake sehemu ya faragha kama hii hapa, wakapiga mapicha, alafu mapicha yenyewe sio picha moja wala mbili, alafu akashare. Sasa kuna uwezekano mkubwa bana hii project itakuwa ni ya Marioo, maana ingekuwa ni kazi ya Jay Melody basi Jay Melody angehusika kabisa katika kupandisha picha hizi na kusindikiza labda na caption yote ile. Lakini kwa kuwa ni Marioo ndio kazibandika hizi picha bana, inaonyesha kabisa kwamba Marioo ndio kamvuta Jay Melody kuja kufanya naye kazi. Sasa mashabiki kama nilivyokuambia kwamba wamedata na wanategemea kabisa kwamba hii lazima itakuwa ni project. Kwako wewe shabiki wa Marioo ama shabiki wa Jay Melody, unategemea kitu kizuri kutoka kwao? Unategemea nini kutoka kwao? Do you think kwamba jamaa akikutana kwenye track itakuwa ni bonge la ngoma? Pale chini kwenye comment section tiririka.